Viwanda vinasaidia sana kupunguza tatizo au upungufu wa upatikanaji wa mapato nchini na tatizo la ajira hilo kama nilivyoeleza awali. Na kwa hiyo msisitizo huu ndio ambao leo nimekuja hapa kuja kufanyia kazi. Ndugu Wanairinga, nimefarijika kukuta Mtanzania mwenzetu Mwanairinga naye ameamua kuiunga mkono serikali yetu kwa ujenzi wa viwanda. Bwana Ahmedi kama mkurugenzi mkuu na management yako, tunakushukuru sana sana kwa maamuzi yako ya kuiunga mkono serikali kwa ujenzi wa kiwanda hiki kikubwa. Hongera sana. Serikali kwenye eneo hili imeendelea na tunaendelea kuwahamasisha Watanzania, kuwahamasisha pia wawekezaji kutoka nje kuja nchini kuja kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Taifa letu hatuna shida na rasilimali za kuwezesha viwanda hivyo kufanya kazi wakati wote. Mwaka mzima tunaweza kuzalisha rasilimali hizo na tunazo. Na kwa hiyo yeyote mwenye nia kuwekeza aje awekeze. Yeyote mwenye uwezo wa ndani kuwekeza kiwanda ajenge, na hata yule wa nje akija atahudumiwa. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika hili ameliwekea msisitizo na ametengeneza mazingira rahisi. Kwanza ameunda wizara maalum, wizara ambayo iko ofisi ya Waziri Mkuu isimamiwe kwa ukaribu. Kwa ujio wangu hapa ulikuwa wa kimakosa, ilikuwa ni mahali sahihi kwa sababu wizara ile iko kwenye dawati langu. Serikali imeandaa, Mheshimiwa Rais amemteua waziri anayeshughulikia viwanda, na leo tungekuwa naye lakini yuko mikoa ya kusini anaendelea kuhamasisha uwekezaji kwa wazawa. Tuna kiwanda hiki ambacho Bwana Ahmedi ameweza kukijenga, na ndio kwa sababu nimesema kampuni hii ya Mkwawa ndio ambayo mkoani Iringa ni miongoni mwa makampuni yaliyoko hapa yaliyojenga viwanda kwa wameunga mkono jitihada za serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anazungumzia changamoto zinazowakabili watu wa viwanda, na wewe umeunga mkono kwamba changamoto hizi kweli zinatusumbua. Tumekuwa na Watanzania wenzetu waliopewa dhamana ya utumishi ambao tunatarajia watafanya kazi yao ya utumishi kwa weledi mkubwa, badala yake wanakengeuka, wanafanya vitu ambavyo si maelekezo ya serikali, tena kwa kuwasumbua wawekezaji. Halafu mwekezaji anakata tamaa, anashindwa kuendelea na kiwanda, anakifunga. Na huyu mtu mmoja tu anasababisha kufunga kiwanda kinachonufaisha wafanyakazi zaidi ya 2000 3000, na anasababisha serikali ikakosa mapato yake kwa sababu ya matakwa ya mtu huyu mmoja. Na kupongeza sana mkuu wa mkoa kwa mkakati wako wa kudhibiti na kupambana na hawa watumishi wa umma waliopewa dhamana ya kulinda viwanda, halafu wanakwenda kukwaza uwepo wa viwanda na kusababisha kero ya Watanzania kukosa ajira, serikali kukosa mapato, huduma kuwa ni ghali bila sababu. Ni kweli viko vilio huko TBS, wako watu wa TFDA, watu wa mazingira au OSHA, na umezungumza hapa TANESCO, anakuja anakata umeme hapa, siku za kulipa bado, lakini anasahau kwamba tuna utaratibu wa kumpa mtu muda yote hayo, lakini anajua ukata siku tatu kabla. Huyu ukimkuta anafanya ile ni kumweka ndani, kamata weka ndani. Hawatakiwi kuweka, hawa ni kukwaza tu, wanaamua kukwaza tu. Ni kweli tunatakiwa tulipe bili. Sasa muda wa kulipa bili aliopewa ambao ni rasmi hazijafika siku hizo. Kila mmoja ana mipango yake. Lakini pia kwa kiwanda kikubwa kama hiki kinachoipatia mapato serikali, lakini pia kuna waajiriwa huko ndani zaidi ya 1000, wewe umepewa dhamana ya kuhudumia kupeleka umeme, Tumeweka makubaliano yetu malipo tarehe 30, eti kwa sababu bili yako umeiona ni kubwa, wewe hujui kama amezalisha zaidi, unamkatia siku 3 kabla kwa mashaka kwamba hata mudu kulipa. Hiyo akili ya wapi? Mkuu wa mkoa, kama ulivyosema, na mimi nakuaminia wewe, shughulika nao hao mapema sana. Lazima tuwalinde, na agizo lako ni muhimu kwamba inapofikia hatua utaka kukata umeme, kusimamisha kiwanda kikubwa kama hiki, ni lazima. Wengine wana matatizo ya kibenki, na una access ya kuzungumza na mtu wa benki akakuthibitishia kwamba kweli ana shida ya kibenki. Na wewe kama kiongozi wa serikali ingilia kati, kaa na hao watu wawili ili waende vizuri, shughuli ziendelee. Kwa kufanya hilo utakuwa umeokoa kundi kubwa la wafanyakazi. Kwa kufanya hivyo utawezesha pia serikali kuendelea kupata mapato. Kwa kufanya hivyo utawezesha mkoa wako, eneo lako kupata hiyo bidhaa kwa gharama nafuu. Lakini mwingine yote hayo hafikirii, ana lazima tu umeme ili kiwanda kizimwe, anadhani ili mimi nakuachia wewe na kwa